Na mtazamaji wa Tumaini Habari, tukiwa bado tunaendelea katika juma hili la malaria, juma ambalo tunatafakari mambo mengi tu kuhusiana na ugonjwa wa malaria, na zaidi sana katika upande wa changamoto ambao unasababishwa na ugonjwa huu, lakini pia yale maendeleo ambapo yamepigwa katika kuhakikisha kwamba tunafikia zero malaria. Na nipo katika jiji hili la Dar es Salaam zaidi sana kuzungumza na wananchi kuhusiana na ugonjwa huu. Pengine hivi sasa hali ikoje ukilinganisha na miaka ya nyuma, hasa katika ugonjwa huu wa malaria hapa nchini?
Kwa hali ya malaria ukilinganisha zamani na sasa kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu kwanza sasa hivi vyandarua vipo vingi, serikali imetoa, lakini pia watu wanayo elimu juu ya malaria, hivyo wanajua ili kuepukana na malaria kwamba watumie vyandarua vyenye dawa, lakini pia waondoshe maji ambayo yametuama, lakini pia waondoshe manyasi ambayo yapo karibu na nyumba. So elimu ipo ya kutosha, ni kiasi kwamba malaria ipo, lakini sio kama vile mwanzo ambavyo ilikuwa, kutokana na elimu ambayo ipo sasa hivi mtaani.
Malaria ilikuwepo nyingi sana na tulikuwa tunapata shida sana, lakini upande wa tiba ilikuwa bure. Ilikuwa ukienda hospitali ukikutwa na malaria unapewa dawa tu na kuondoka zako. Lakini sasa hivi malaria kidogo imepungua, lakini sasa unapokuwa unauma malaria sasa inakuwa ni gharama, inabidi ulipie.
Kiukweli kwa sasa serikali imejitahidi sana katika mahospitali na sehemu zote za kupata matibabu kunakuwa kuna huduma nzuri. Yaani kiufupi watu wanapata dawa, pia wanaotoa huduma wanahudumia watu vizuri, tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa ukipita sehemu au katika stori za wazazi wetu wakisemea swala la malaria ulikuwa ugonjwa wa kutisha. Lakini sasa hivi kutokana na kwamba kuna dawa, lakini pia kuna watu wa huduma wazuri, matibabu watu wanapata vizuri, kwa hiyo kunakuwa hakuna tena ile hofu kama ilivyokuwa zamani.
Saizi kidogo naona kuna uafadhali kidogo tofauti na mwanzo. Kulingana saizi kidogo kuna elimu kidogo na baadhi ya dawa kidogo zinapatikana tofauti na mwanzo. Kikweli tuna saizi afadhali, kuna afadhali kidogo.
Mtazamaji wa Tumaini Habari, hiyo ni mitazamo ya wananchi kuhusiana na ugonjwa wa malaria kule ambapo tulipotoka, lakini kwa hapa ambapo tumefikia, yote sana ni kwa kutokana na jitihada ambayo serikali inaendelea kuchukua kuhakikisha kwamba tunatokomeza malaria hapa nchini kwetu Tanzania. Na nikukumbushe kwamba kilele cha juma hili la malaria ni pale itakapofika tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mimi ni Anet Nyoni, Tumaini Habari.